Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji katika kata ya Mwamala, Samuye, Busanda, Usule, Bukene na Limesela kupitia mpango wa muda wa kati na muda mrefu. Kwa mwaka wa fedha 2020/21, kazi zilizofanyika ni pamoja na kufanya usanifu wa matenki mawili lenye lita 100,000 na lita 200,000, mtandao wa kusambaza maji wa urefu wa kilomita 44.8 na vituo vya kuchotea maji 39. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021/22, ujenzi wa miundombinu ambayo itatumia maji kutoka mradi wa maji wa Masangwa, Ilobashi, Bubale utafanyika ili kuongeza upatikanaji wa maji katika kata za Mwamala na Samuye. Aidha, kwa mpango wa muda mrefu ni kutumia maji ya bomba kuu la kutoka Ziwa Victoria kupeleka maji Tinde, Shelui, ambapo kata zote sita zitapata huduma ya maji kwa zaidi ya 85% ifikapo mwezi Disemba 2022.
Dr. Christina.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa maswali mazuri ya naibu waziri. Kwa kuwa katika majibu yake ya msingi amesema kwamba mradi wa muda mrefu wa Shelui Tinde utaweza kukidhi mahitaji ya wananchi wa Shinyanga. Je, ni lini sasa mradi wa Shelui Tinde utaanza kwa kuwa mkataba umekwisha kusainiwa toka tarehe 25 mwezi wa pili? Lakini swali la pili, kwa kuwa tunajua sera ya maji ni kuhakikisha kwamba inasambaza maji katika vijiji vyote ambavyo vinapitiwa na bomba kuu la Ziwa Victoria. Je, ni lini serikali itaanza kusambaza maji katika kata za Lyabukande, Lyamidati, Nindo, Imesela na Didia?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Swali zuri sana, fupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Christina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, tunatarajia kutoa maji Ziwa Victoria na Shelui Tinde pia itakuwa ni moja ya wanufaika mwaka ujao wa fedha kadiri fedha tunavyozipata. Na nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tumesikia jana wakati bajeti ya serikali Mheshimiwa Waziri akihitimisha pale, Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha ambazo zitatusaidia kuongeza maeneo mengi katika nchi hii kuhakikisha maji ya uhakika yanakwenda kupatikana. Lakini vile vile swala la usambazaji maji katika miradi yetu hii ni lazima ifanyike. Lengo ni kuona kwamba wananchi wanapelekewa maji karibu na makazi yao na kupunguziwa umbali mrefu wa kutembea.
Asante Mheshimiwa Kisangi, jiandae Bilakwate. Kwate.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali lini itakamilisha mradi wa maji wa visima vya Kimbiji na Mpela kuwasaidia wananchi wa halmashauri ya Kigamboni waweze kupata maji safi na salama, lakini pia katika kata za Toangoma, Chamazi, Mbande, Mianzini, Kibonde Maji na Charambe, wote hawa waweze kunufaika na mradi huo?
Ongezea na maji Matitu. Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bilakwate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, visima hivi vya maji vya maeneo ya Kimbiji, Kigamboni na maeneo hayo yote ya ukanda ule vinatarajiwa kuhakikishwa vinakamilika mwaka ujao wa fedha kadiri fedha ambavyo tutakuwa tukiendelea kuzipokea ndani ya wizara yetu. Na maeneo ya Toangoma, Maji Matitu, kote huku wizara inatupia jicho la kipekee kabisa. Tunafahamu ongezeko la wakazi ni kubwa, hivyo na sisi tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana ili maji yaweze kuwafikia wananchi wa maeneo haya.
Asante Mheshimiwa Bilakwate. Halafu jiandae Antropia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye wilaya ya Kyerwa, kata ya Bugomora, kata ya Mrongo, kata ya Kimuri na kata ya Kyerwa Kagenyi kuna miradi ambayo usanifu wake umekamilika, lakini mpaka sasa hivi serikali bado haijatoa fedha ili miradi hii ianze. Lini serikali itatoa fedha miradi hii ianze?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Waziri anapendeza na maji yapo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa hiyo compliment. Lakini kwa swali la Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Kyerwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili pia serikali tumeendelea kulipa jicho la kipekee. Wizara kupitia RUWASA na mamlaka pale mji wa Kyerwa wataendelea kushirikiana kuhakikisha miradi hii yote ambayo haijakamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, iweze kukamilika kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na serikali ya awamu ya sita.
Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Changamoto ya maji katika kata za Murongo, Kibale, Bugomora ambazo ni kata za mpakani mwa mto Kagera zinaweza kumalizwa kama kukianzishwa mradi mkubwa wa maji kutoka mto Kagera kuja kuhudumia wakazi. Je, ni nini mpango wa serikali kuhakikisha tunapata maji ya kutosha kutoka mto Kagera kuhudumia hizi kata ambazo ziko pembezoni mwa huo mto?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anatropia, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende kumpongeza Anatropia. Hakika wakina mama tunasemeana vema. Tunafahamu mwanamama ndio anayepata shida ya kubeba maji kichwani, na sisi kama wizara tumesema lazima tumtue mama ndoo kichwani. Maji kutoka mto Kagera, sisi kama wizara ni moja ya vipaumbele vyetu kutumia mito na maziwa makuu kuhakikisha maji yanapatikana. Kama nilivyomjibu Mheshimiwa mbunge wa jimbo, Mheshimiwa Anatropia, tutakuja pamoja na Mheshimiwa wa jimbo, tutaweka mambo sawa, Kyerwa maji yatapatikana.
Asante.